Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander P. Mnyeti ameliomba shirika la uvuvi katika Ziwa Victoria LVFO kufungia ziwa hilo ili kuepuka uhaba wa samaki kwa miaka ya baadaye. Naibu Waziri Mnyeti ameyasema hayo katika kongamano la tatu la ukuzaji wa viumbe hai la Afrika Mashariki lililofanyika jijini Mwanza na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi kutoka Tanzania, Kenya na Uganda.
12, tunawavua mwaka mzima, tunavua miaka 10, hatupumzishi ziwa. Tumejaribu juzi kupumzisha ziwa Tanganyika, tulisema tupumzishe kuanzia tarehe 15 mwezi Mei mpaka tarehe 15 mwezi Agosti, miezi mitatu. Kesho kutwa tunakwenda kufungua lile ziwa, lakini wataalamu tumewatuma, wametuletea taarifa kwamba mazalia ya samaki na dagaa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika ziwa Tanganyika. Hata sasa hivi ukiwa unatembea pembezoni mwa ziwa Tanganyika, kuna mazalia ya samaki na dagaa yanacheza cheza pembeni mwa ziwa Tanganyika. Wale wavuvi wanashawishika kuingia kuvua kwa sababu wanawaona, na tunaambiwa wameshaanza kuona ingia usiku, kwa sababu sasa hivi ni wakuchota na ndoo wale samaki na wale dagaa. Kwa hiyo kupumzisha ziwa ni kulipa ahueni lile ziwa lipumzike, lipumue. Ziwa Victoria kwa muda mrefu limekuwa linavuliwa, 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 halipumziki. Mwisho wa siku tumepoteza samaki wengi sana ambao hawawezi kupatikana tena. Kwa hiyo naomba sana watu wa LVFO muone namna ya kulifikiria hilo, muanzie mchakato huku chini, lije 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 mpaka huku juu. Sisi tutalibariki tuone tunafungaje hili ziwa ili liweze kupumzika. Ziwa Victoria tukiendelea kulitumia hivi litabaki kuwa ni chombo cha kupigia picha siku za harusi na siku za Pasaka na Krismasi, kwa sababu hakutakuwa na samaki tena, wote watakuwa wamepotea. Kwa hiyo hili naomba kabisa tulichukue kwa umuhimu, tulifanyie kazi kitaalamu ili tuone kama linaweza likawa na tija kwa baadaye. Pamoja na kwamba tunahamasisha kuendelea kutengeneza vizimba, lakini lazima na ziwa letu tulipumzishe ili liweze kuleta tija ya uzalishaji mkubwa wa samaki ambao pengine ungetusaidia huko baadaye.
Sambamba na hayo, amesisitiza kuongeza nguvu hasa kwenye kutoa elimu ya ufugaji wa samaki kwa kuwatumia waliotangulia kuelewa elimu hiyo na kushauri wavuvi kuacha kutumia njia haramu kuvulia samaki.
Spidi, tuendelee kuweka nguvu kubwa hasa kwenye kutoa elimu kwa wafugaji wetu wa samaki. Wote tumeona kwamba tuna upungufu mkubwa wa samaki na solution yake ni kuingia kufuga kwa njia ya vizimba, lakini pia kupumzisha ziwa Victoria ili tuweze kuongeza uzalishaji. Na samaki wengi wamepotea kwa sababu wamevuliwa mfululizo bila kupumzisha. Tuendelee kutoa elimu kwa wavuvi wetu na wafugaji wetu kuvua kisasa na kuacha kuvua kwa njia haramu, kuacha kutumia nyavu haramu, kuacha kutumia sumu. Ukienda kule Kigoma wanasema wanavua kwa njia ya frimaya, sisi huku tunaita makokoro. Ni vema tukawakumbusha wavuvi wetu kuacha kutumia makokoro. Tuendelee kutoa elimu kwa wavuvi wetu waache kutumia sumu kuvua samaki.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala ameishukuru serikali kwa kutoa zaidi ya bilioni 5 ili kunufaisha shughuli za vijana, vikundi vya kina mama, mashirika na makampuni binafsi yanayojihusisha na shughuli ya uvuvi na ufugaji wa samaki.
Kipekee kabisa naomba nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha sekta ya uvuvi. Mkoa wa Mwanza kwa ujumla tumepokea zaidi ya bilioni 5 milioni 500 laki 135,000, fedha ambazo kimsingi zitakwenda kunufaisha vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama, vyama vya ushirika, makampuni ya watu binafsi wanaojihusisha na shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki. Tunaishukuru sana serikali pia kwa kutupatia fedha hizo ambazo kimsingi zinakwenda kubadilisha sekta hii ya uvuvi pamoja na ufugaji. Mkoa wa Mwanza ulipata jumla ya boti 26, lakini pia tumepata zaidi ya vizimba 161 ambavyo vitasaidia uzalishaji wa samaki katika ziwa Victoria na kupunguza uvuvi haramu.
Na baadhi ya wadau mbalimbali waliohudhuria semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Na ikumbuke pia kwa ukuzaji viumbe maji ni moja ya fursa katika uchumi wa bluu, na juhudi hizi zimeleta ongezeko la uzalishaji ambapo katika mwaka 2023 jumla ya tani takriban 300,000 za mazao mbalimbali ya ukuzaji viumbe maji yalizalishwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kati ya hizo takriban tani 120,000 zilizalishwa hapa nchini Tanzania, na hiyo imekuwa na mchango mkubwa katika hizi nchi kutoa ajira, lishe na kusaidia katika ukuaji wa uchumi. Na kwa upande wa Tanzania, ongezeko hili la uzalishaji limetokana na juhudi kubwa ya serikali ya kufanya masuala kadhaa ikiwemo kuwezesha uwepo wa vituo vya kuendeleza ukuzaji viumbe maji kwa lengo la kutoa huduma za ugani, kuhamasisha matumizi ya mbinu bora za ukuzaji viumbe maji. Pia kuanzisha mashamba darasa ya ufugaji samaki katika ngazi ya halmashauri za wilaya, kutoa elimu lakini na kuhamasisha ufugaji samaki. Tatu, kuainisha maeneo ya ufugaji samaki kwa vizimba katika maziwa na kuyafanyia tathmini ya kimkakati ya kimazingira ili kuvutia uwekezaji.
This is very key in terms of investment interest locally and international partners, and also in terms of attracting funds. If you are not producing, if you are not showing potential, you are limiting your ability to coordinate, to link up with the rest of the world. The other aspect that I want to say very fast is the aspect of partnership, not only on data, but also partnership in research. I know that Kenya, we are doing a breeding program. We are already on our F8 generation. It's already with farmers, it's been tested. Recently, I worked closely with NARO, and I was at Lake Albert getting the Lake Albert tilapia strain just to infuse to our breeding program. And I want to thank the Ugandan team for working very closely with us. We didn't have any challenges getting to Lake Albert and coming back.
As you can see that the challenges which are facing farmers across East Africa are almost the same. The issue of seed and the issue of feed. I want also to recommend to the Tanzania Fisheries Resource Center Institute that we have worked together in different areas of research, and I want to recommend my sister, Dr. Imani Kapinga, who is sitting over there, that we have worked together with National Agricultural Research Organization so that we can inform different policymakers and extension workers about the progress of agriculture in East Africa. So this conference is therefore of great importance to us and everyone involved in aquaculture, so that at the end of the day, we shall go the practical solutions are facing our industry. So with that, I would also want to recommend Mr. Etienne of Truefish, at least for organizing this. And as he earlier said, that if the project ends, I think it would be better for the governments of East Africa to take up the mantle and have this.
Hii ni News Update Media. Mimi ni Elia Jackson Lupembe.